Kwa kodi inalipwa. Kwa yule ambaye anahitajika avutiwe umeme kwa sababu inawezekana ni maskini kidogo, labda mambo hayajakaa sawa, hawezi kulipa 800,000, inabidi serikali wampunguzie kidogo, basi utalipa 27,000, alafu hizo 700,000 serikali tunakulipia. Wewe unaonaje hapo?
Lakini ni hela yangu.
Hela ni ya kwako ndio, lakini kikubwa ni kwamba ni kama unavyowekeza kupitia mifuko labda hii ya bima.
Sasa niwekeze mimi nina hela sasa kuwekeza.
Hela si ya kwako, si unalipa?
Hii ya kwangu hapa inatosha mimi na familia yangu, sio kuwekeza.
Kwa mantiki yako wewe unahitaji nini hapo?
Mimi ndo maana nikawa nimekuambia, sijui umenielewa maana umenichosha kidogo. Nimesema hivi, tuache sisi tulipe sisi wenyewe TANESCO.
Hiyo 800,000 waache wa Tanzania walipe.
Kuliko hizi ambazo mimi sisemi kwa sababu yangu, nimesema kwa sababu
Unahisi kila Mtanzania akiambiwa alipe 800,000 atakubali?
ndio maana nimesema ndo haya malalamiko ambayo tunakutana nayo kwenye message hapo kwamba hivi hizi tozo mbona gharama sana jamani, kila siku zinakwenda wapi?
Unajua kuwa kiongozi unatakiwa uamue dhidi ya watu ambao pia inawezekana unawaongoza. Wao wanaumia au wana nani, ili mradi tunapofika tufike nchi ya ahadi.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni hivyo, sisi tutaendelea tu yani nafikiri labda utengenezwe mfumo ambao utakuwa ni rafiki zaidi, ili ijulikane kabisa unavyoenda TANESCO bana, bei ni hii. Kama inavyojulikana ukiingiza vocha inakwambia mchakato umeenda hivi umeenda hivi. Ukienda TANESCO pale ijulikane bei ni 800,000 lakini umelipiwa hii. Yaani mwananchi aambiwe moja kwa moja.
Hapo sawa.
Hapo inakuwa nzuri. Tofauti na ile mheshimiwa waziri ndo anakuja nazungumza huku.
Maana mimi ndo nasikia kwako. Mimi sijajua kwamba nilivyovuta umeme juzi kati nimelipiwa na serikali kwa kweli.
Umelipiwa na serikali.
Umelipiwa na serikali mama.
Sijajua.
Ulikuwa hujui eh?
Yeah, sasa akiweka kwa mchakato ukawa vizuri bwana, hiki kiasi hichi umelipa wewe, hiki kingine umelipiwa na serikali ile la yako.
Hiyo inapendeza.
Hapo sawa ya.
Au unasemaje uhusiano? Una jambo la kuongezea hapo hivi kuhusiana na kulipiwa bei ya umeme 800,000?
Ya kuhusiana na kulipiwa bei ya umeme, mimi kwa upande wangu hiyo iko vizuri. Kwa sababu tungeambiwa sasa hivi sisi Watanzania tulipe 800,000, sijui kama kuna watu watalipa, lakini mi naamini malalamiko yangezidi kuongezeka zaidi ya haya. Kwa hiyo mi naamini hicho ambacho serikali wanakifanya na sisi tuunge mkono, mambo yaende mbele.
Ni kwamba ukitazama bei zote za sasa hivi za kuunganisha umeme, tuchukue tu hii ya kawaida ambayo ni mita 30 kutoka kwenye service line, ili unaletewa tu waya mita 30. Ukichukua gharama zake, ile mita moja ya waya ni shilingi 15,000. Kwa mita 30 ni 450,000. Ukichukua gharama ya mita ni kama 250,000. Kwa hiyo tayari una 700,000 hapo. Hujachukua vifaa vingine na usafiri na wafanyakazi. Kwa hiyo kuunganisha umeme kwenye nyumba ya kawaida, iwe mjini iwe kijijini, ni takriban 800,000 ndio bei halisi. Kwa sababu TANESCO hizi waya ananunua, mita ananunua, nguzo ananunua. Aha. Kwa hiyo uwe mjini uwe kijijini, gharama ya kuletewa umeme nyumbani kwako ni shilingi 800,000. Kwa hiyo tunaposema shilingi 27,000, maana yake ni kwamba serikali au TANESCO inachangia hapo shilingi 773,000 kwenye mfuko wa serikali.
BT busytraffic.